Karibu sana Ngasa Online TV, ikiwa leo ni Januari 13 ya mwaka 2022, ikiwa tumezikata siku 13 tangu tumeuingia mwaka huu mpya. Na kila siku kazi yangu mimi ni moja tu, kukuletea habari ambazo tunaendelea kuzipata hapa Ngasa Online TV. Na leo tunajua kwamba Rais Samia alikuwa anaongea na mawaziri pamoja na manaibu waziri kuwapa mikakati ambao wale alikuwa amewateua, na mambo mengi ameongea, tumeshuhudia. Na moja ambalo alikuwa ameliongea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, ametaja kazi atakayoifanya aliyekuwa waziri wa ardhi, nyumba na makazi William Lukuvi kuwa ni uratibu wa sekta, wizara zote, na kuwa upande wa serikali akiwa chini ya ofisi ya waziri mkuu. Rais Samia ameyasema hayo leo Januari 13 wakati wa mkutano maalum baina yake na mawaziri na manaibu waziri aliyowateua hivi karibuni uliofanyika jijini Dodoma. Lakini amesema kuwa sekta ambazo ni kipaumbele zitakazomgusa mwananchi moja kwa moja kama elimu, afya, umeme vijijini na zingine zifananazo na hizo ambazo ni sekta za vipaumbele, lakini kama kuyatimiza hayo ni lazima kufanya kazi kwa ushirikiano kati yao. Tunakumbuka kabisa siku ambayo Rais Samia alipokuwa anawaapisha mawaziri na manaibu waziri na makatibu aliowateua, alisema kwamba Lukuvi pamoja na Profesa Palamagamba Kabudi kwamba amewapangia kazi nyingine, na watu walikuwa wanataka kufahamu kazi ambazo walikuwa wamepangiwa, ila leo Rais Samia amefichua siri ya kazi aliyompangia William Lukuvi ambayo ndio anaifanya kwa sasa. Hiyo ndio update ambayo nimekusogezea hapa kupitia Ngasa Online TV. Endelea kutufuatilia, utaendelea kupata habari mbalimbali saa 24. Sahau tu kusubscribe channel yetu, pia kubonyeza kikengele ili uwe mtu wa kwanza kupata notification ya habari mpya inapowekwa. Jina langu ni Abdallah Juma, natokea hapa makao makuu ya Ngasa Online TV.